Karibu mtazamaji wa Zone Media, jina langu unaitwa Victor Moshi. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC kupitia tawi lake la mkoa wa Khorasan Razavi kaskazini mashariki mwa nchi hiyo limetangaza kufanikisha operesheni ya kijasusi na usalama iliyosababisha kudhibiti kikundi cha kigaidi kinachodaiwa kuhusishwa na shirika la ujasusi la Israel Mossad. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya uhusiano wa umma ya IRGC, watu 8 walikamatwa katika msako huo. Watu hao wanadaiwa kushirikiana na makundi ya kujitenga yanayopigana na serikali ya Iran na walikuwa wakipokea mafunzo ya kimtandao kutoka kwa mawakala wa Mossad. Taarifa hiyo imedai kuwa washukiwa hao walikuwa wakihatarisha usalama wa taifa kwa kuwasilisha utaratibu na ramani za maeneo muhimu kwa Mossad, kuwapa maelezo ya kina kuhusu maafisa wa kijeshi na vituo nyeti vya Iran, kupanga mashambulizi dhidi ya viongozi wa kiraia na kijeshi, kupanga operesheni za hujuma na uharibifu katika mji mtakatifu wa Mashhad ambao ni miongoni mwa miji mikubwa yenye umuhimu wa kidini nchini Iran. Wakati wa msako, maafisa wa IRGC walifanikiwa kunasa vifaa vya kutengeneza milipuko, milipuko ya kurushia, mabomu na mitego ambayo ilitarajiwa kutumika katika mashambulizi yaliyopangwa. Hii si mara ya kwanza kwa Iran kutangaza operesheni dhidi ya kile inachokitaja kuwa mitandao ya Mossad. Katika miaka hivi karibuni, Iran imekuwa ikidai mara kwa mara kugundua na kuwakamata mawakala wa Israel wanaojaribu kukusanya taarifa za kijeshi na kupanga mashambulizi ya hujuma ndani ya nchi ya Iran. Iran inaituhumu Israel kwa kuhusika na mashambulizi kadhaa ya kijasusi, vikiwemo mauaji ya wanasayansi wake wa nyuklia na mashambulizi ya mtandao katika vita vya siku 12. Kwa upande mwingine, Israel mara nyingi haithibitishi wala kukanusha moja kwa moja tuhuma hizi, lakini imekuwa ikisisitiza kwamba itaendelea kuzuia vitisho vinavyotoka nchini Iran. Taarifa ya karibuni inaashiria kwamba mvutano wa muda mrefu kati ya Iran na Israel unaendelea kuingia katika hatua mpya ambapo ujasusi na mapambano ya siri yanaonekana kuongezeka. Kukamatwa kwa watu 8 kunawasilishwa na IRGC kama ushahidi wa nguvu ya kijasusi ya Iran katika kulinda usalama wa taifa lake, hususan katika miji mikubwa yenye umuhimu wa kimkakati kama Mashhad. Hofu ya usalama inazidi kutanda katika nchi ya Iran ambayo ni nchi inayokabiliwa sana na matishio ya kigaidi ya mara kwa mara, ambapo raia mbalimbali wamekuwa wakihusika dhidi ya ushirikiano na shirika la ujasusi la nchini Israel la Mossad. Sasa fuatilia Zone Media ili uweze kufahamu nini ambacho kitajiri dhidi ya watu 8 hawa ambao ni washukiwa waliokuwa wakishirikiana na Mossad nchini Israel wakipata mafunzo ya kimtandao wakiwa nchini Iran. Hii ni Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi.